Kwanza Magi yako wapi?
Eh?
Eh.
Magi wako?
Eh.
Anakuja.
Anakuja?
Eh.
Basi.
Si umesikia amepigiwa simu?
Oh.
Eh, Anakuja leo.
Anakuja? Leo hii?
Leo leo mtaonana.
Hapa hapa hapa. Nataka ule mwanamke arudi. Hiyo mambo tufanye nini? Aseme ukweli, atoe kitu kwanza kwa mkono hapa.
Ukitolewa hii nini inafanyika?
Hii itakuwa sawa hii. Dawa iko hapa. Vutwa tu kidogo tu. Magia kuja atoe mwenyewe.
Wewe huwezi toa.
Hapana, nimejaribu imeshindwa.
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you man and we appreciate. Mungu anazidi kutenda na Mungu anazidi kusimama na sisi. Ni ile masaa tuko hapa na kila kitu mmeona kimekuwa kikiendelea. Hii kesi imekuwa ngumu sana na mi naomba kama haujapitia the previous episodes, tembelea hizo previous episodes, episode 1 na episode 2. I think I will go and rename there 1, 2 ndo muweze kuelewa hii story venye iko. Hii story ilianza na mimi na mzee John na msichana anajiita nani? Anajiita Sara. Na tukiongea hivi hapa hivi mambo yamezidi kuwa mgumu juu mzee anasema kuna watu wamempigia simu wakimsumbua. Hii mambo yani imetoka kwa uwazi na yeye amekuja kuproof. Ni nini kilichofanya ama kilichotuma mzee aweze kufanya kile kitendo alichofanya? Na mzee ameweza kujieleza akasema kwa upande wake pia hakufurahia sababu this lady Gold nani Margaret, whichever Margaret, whichever Catherine ni bibi ya ndugu yake huyu, ndugu yake mdogo. Na wakati ni bibi ya ndugu yake mdogo, venye mambo yalikuwa yakakuwa, huyu mama aliweza kukosea mzee na akaweza kuondoka. Na mimi sitaki kuongea kenye sijui sana. Mzee hapa ndamkaribisha mwenyewe aweze kutuelezea. Ndamuuliza maswali kidogo na at the same time kuna mzee ako hapa, babake Sara ako hapa na tuone itakuwa namna gani. Mzee karibu. Mzee, leo hakuna mambo na mbio.
Leo hakuna kukimbia.
Leo hakuna kukimbia na mzee.
Mbio uniwezi.
Mbio sikuwezi mzee. Mimi bado mimi ni mzee kijana.
Yeah.
Na we ni mzee tu. Mzee, ningependa kuuliza.
Uliza.
Umesema kuna watu wanakusumbua hii mambo, wanasema iende kwa polisi, iende wapi?
Iende wapi,
Unaweza tuelezea kulikuwaje kwa mtu asiyejua? Maybe kuna mtu anakufikiria hapa, maybe mzee anafanya vibaya na maybe uko na rights zako. Unajua wanasemanga kwa hii dunia usiwahi blame mtu kama hujamsikiza, si ni kweli? Ni nini haswa kilichofanyika ndo hii mambo yafike kwenye yako hapa?
Mambo hiyo iko hapo. Ni ndugu yangu. Bibi yake alimpora kila kitu. Na ndugu yetu ndiye alikuwa tegemeo. Sasa ikawa mimi nakasirika sana juu ndugu yangu amelemewa hata kifikra. Hajui tangu ile bibi atoke huko, hajawahi kuwa tena mtu wa kawaida wala kujua chochote. Pombe tu, kuanguka chini kama wazimu, kama nini, anasumbua sana.
Tuseme mamake nani walikosana na mzee kama muda upo umepita?
Ni kipindi tu.
Ni muda umeenda wa miaka.
Wa miaka.
Miaka mingi.
Kwa sababu msichana huyo alikuwa mdogo wakati huo.
Huyu Sara.
Huyu Sara. Sara mimi kutana na Sara, yeye hakunijua.
Hakukujua,
Unaona? Kwa sababu alitoka akiwa
wadogo.
Sasa tumekutana si town tu, hanijui mimi, lakini mimi namjua.
Wewe unamjua.
Nikajua nitasika Sara. Ndio mama yake ajitokeze.
Ajitokeze.
Na kwa sasa juu ni heri kuongea ukweli na ukweli inaonekana, ndugu yangu yuko hapa.
Ndugu yako ako
hapa. Niko hapa. Hapa na yeye.
So before ndugu yako akuja ingia kwa kamera mzee, ningependa kukuuliza haswa ni nini, ni mali gani walizozichukua kutoka kwa ndugu yako?
Waligawana kibiashara wakiwa pamoja. Bibi fanya biashara hii.
Tusonge kidogo, director anasema tusonge kidogo.
Shika hii, wewe shika hii mali, pesa, nyumba, biashara. Bibi naye pesa ilipokuja nyingi alitoroka na akaenda akaolewa.
Akaoleka kwa familia
nyingine na mali yetu. Inauma sana. Inauma.
So mzee, ningependa kuuliza. Sikuulizi Catherine ni nani?
Catherine.
Yeah, tuambie hapo kwa Catherine sasa.
Catherine sasa tuko kwa Catherine. Catherine ni bibi ya huyu.
Bibi ya ndugu yako.
Ya ndugu yangu.
Anaitwa Catherine ama anaitwa Margaret?
Mimi ndio namuitaga Catherine.
So mbona ulimuita Catherine?
Yaani alipenda nimuitage hivyo.
Ye mwenyewe alipenda umuite Catherine. Ni kupenda kwako wewe kumuita Catherine ama ni kupenda kwake? Kwa sababu mimi naona ni kama kuna kitu unaficha. Mbona hukumuita Margaret ukamuita Catherine?
Tushakubaliana yeye.
Wewe na yeye?
Mimi na yeye nikimuita Catherine Simba, Simba ile jina.
So Kumaanisha mnajuana na yeye.
Na yeye si ni bibi ya ndugu yangu.
So bado Bado mko kimoja na yeye?
Miaka nyingi.
'Cause nataka
Hatuko kimoja kwa sasa. Hatuko kimoja.
Ambao kimoja na yeye.
Eh. Kwa sababu hiyo mambo mimi ilinivunja moyo, mimi hata sipendi kukutana naye sana. Hata nikimwona naweza
Nani huyu brother yako alikuwa na watoto wangapi na huyu mama?
Alikuwa na watoto wawili wa kike.
Watoto wawili wa kike. Unajua mama alinipigia simu na akasema anakuja hapa leo.
Ama si ati kama tuko na huyu ndugu yangu hapa, hata akaja ni vizuri tu. Ndio ukweli ionekane.
Ukweli ionekane.
Na mambo inaongelewa utatuliwagwa. Unaona? Kwa sababu inaongelewagwa ndio iishe.
Iishe.
Na mambo mabaya isirudiwe, yale mazuri tuifanye mazuri, yale hayafai tunaiweka kando.
Unaweka kando. So ndugu yako ako hapa?
Ndugu yangu ako hapa.
Mzee, kuja kidogo. Kuja kidogo. Niko hapa na wazee wawili na tusonge ndo aweze kusimama. Wacha mimi nisimame hapa.
Na sawa.
Nataka usimame hapa. Jambo mzee.
Jambo.
So sijui kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Daniela.
Unaitwa Daniela. Daniela, ningependa kuuliza huyu ni nani kwako?
Ah, ndugu yangu huyu.
Huyu ni ndugu yako. Ah, wewe unaitwa, wewe na yeye nani mkubwa?
Ni yeye.
Yeye ndio mkubwa. Yeye ndio mkubwa.
Kakangu huyu.
Huyu ni kakako mkubwa. Ningependa kuuliza mzee. Kuna story inaendelea hapa, sijui kama umeisikia ama haujaisikia. Hii story ya huyu mwanamke anajiita Margaret ama Catherine. Margaret, bibi yako anaitwa nani?
Magi.
Bibi yako anaitwa Magi. Na Margaret ni nani?
Ah, Catherine alikuwa mke wangu.
Ah, ni Catherine ni nani?
Na akapotea.
Huyo Magi sasa.
Eh.
Ako na jina mbili ama jina ni moja? Kwa sababu huyu anamuita Catherine, wewe unamuita Magi.
Catherine yeye ndiye anajua hiyo maneno ya Catherine, sijui.
Wewe hujui Catherine?
Mimi najua Magi.
Wewe unajua Magi. So huyu mtoto mwenye huyu ako na yeye. Huyu mtoto anajiita Sara. Ni mtoto wa nani?
Mtoto alikuwa wangu. Sasa vile alipotea na mama yao, mimi sijui walienda wapi. Juu nilikorogewa akili ikakuwa tup.
So unajaribu kumaanisha huyu mwanamke alikukorokea?
Eh, na kaniwatia ipete hii, si unaona hata haijatoka kama haitoka, inaandikwa love.
Haitokangi?
Hapana, ninajaribu kutoa, naweka sabuni, haitoki.
Huyu mwanamke ndiye alikuwekea hii pete?
Eh, ati love. Love gani sasa hii? Na akaenda.
Sasa wewe unajua kuwa huyu mzee, huyu ndugu yako anakuanga na mtoto wako Sara, unajua?
Hapo sijapata habari. He? Atasema leo.
Umemwambia uko na mtoto wake?
Sijamwambia kwa sababu
Haya, mbona haya, nataka umwambie saa hii unakuanga na mtoto wake. Sababu wewe
Yeye huwa hajielewi mara nyingi. Sasa hata kushida ukimwelezea mambo kama hiyo ni kumpotezea muda. Lakini leo ajue leo mimi niko na Sara. Tuko naye miezi 8.
Miezi 8.
Na mama yake ajui, hata wewe hujui.
Unamsikia vile anasema?
Ako na mtoto wako miezi 8.
Miezi 8. Kama mkewe.
Kama mke wake.
We.
Si kwa ubaya.
Muulize mbona anafanya hivyo.
He. Hiyo ni makosa ama ni nini?
Ni kulipiza kisasi yako. Inauma sana ukiwa hivyo na hukuwa hivyo.
Oh. Si nilikoroga na mama yake.
Sasa makosa yangu iko wapi hapo? Sina ya mama yake.
Hiyo ndio kunilinda sasa mtoto yangu.
Si ndio sasa mama yake ajue kuna kitu inaendelea.
Nimefanya mkuje na yeye.
Hata yeye hakujua, mama yake ajui kama tunakuaga na yeye.
Wewe unajua wakati bibi yako alitoroka, unajua mahali alienda?
Hakutoroka, alitoka tu na akachomoka. Tumblu.
Wakati alienda ulijua mahali alienda?
Sijui.
Okay, mali gani zenye wewe ulikuwa nazo zenye mke wako alienda nazo?
Alibeba tu ile karatasi ya shamba.
Karatasi ya shamba?
Inaitwa nini?
Title deed.
Oh, title deed. Nyingine kuna ni alama nyekundu.
Nyekundu.
Akapotea naye.
Akaenda nazo kabisa.
Hata si.
So, wewe unamtafutanga ama haumtafuti?
Nimetafuta, nimechoka. Nimetafuta Mombasa, wapi, Mariakani, simpati.
Na kwa sasa wewe unaishi wapi?
Karibu na Mungu sasa.
Penye unaishi.
Ndio karibu.
Unalalanga wapi, unakaanga wapi?
Kwa mtaro iko mingi na karabati. Karabati.
Unaishi wapi mzee?
Mara nyingi namkutaga huko mahali na chamusho cha Ng'aso wetu wakati namtafuta. Mara nyingine naulizia watu, umeona wanamuitaga Afro.
Afro.
Ama Manywele.
Ama Manywele.
Nani ameona Manywele? Naelekezwa. Mara nyingi namkuta kwa ile kiwanja mpira ya pale. Amekaa tu.
Hajui chochote.
Wewe umemtafutia utafiti uone mzee atakuwa mzuri aje. Maybe umpeleke kwa mtu amtafutie dawa, maybe atafutiwe kitu chochote ujue atakaa vizuri namna gani.
Katika vile
Umeshughulika kama ndugu yake mkubwa?
Sijaienda kwa ugangani manake mimi ama shughuli nyingi mimi ni mtu wa dini.
Yeah.
Unaona? Sasa mimi nikajua ile njia nitatumia. Nitatumia pia kuiba mtoto wa ule ili naye anitafute pia.
Huyu alijua kuna mtoto wake. Ulimwambia juu mnaona nanga, ulimwambia.
Hawezi jua Hata nishamleta mara nyingi lakini ashikanishi.
Umeipelekwa kwa daktari, maybe uangaliliwe shida ni nini ama
Mathare.
Si mgonjwa, kurogwa.
Wakasema hapana, huyu mgonjwa. Hapana.
Akili yake iko sawa.
Walikupeleka wapi?
Mathare.
Mathare.
Walikupeleka Mathare?
Mpaka Mata Hospital. Nikakuwa tu sawa tu mimi. Hakuna kitu wanapima. Ndio damu. Hakuna.
Hakuna.
So wewe kuna kitu ulifanyiwa?
Nilifanyia, nilikorogewa.
Na huyu mwanamke anajiita Catherine. Catherine alisema atakuja hapa.
Nikakuwa mjinga tu.
Ukakuwa mjinga tu.
Kutoka hivi naangalia narudi nyuma. Kutoka hivi narudi nyuma.
Wakati ujaribu namba ya Catherine, Catherine alishika simu. Niwe nauliza Catherine alishika simu ile.
Catherine alishika simu akaniambia anakuja. So the best thing I can do, nataka tuite Catherine kwa sababu pia yeye anakutafuta sana. Catherine anasema hayuko usawa na yeye.
Tukutane hapa. Tuko wote.
Bibi yako anakuja hapa. And this is the only day kama bibi yako atakuja hapa utamuongelesha.
Atakuja?
Ni nini alikufanyia?
Tupate nafuu afueni tu.
Lakini mimi sijamwambia wewe uko hapa na sijamwambia huyu ako hapa. Umenielewa? Akikuja hapa nataka nyinyi wenyewe mjue venye mtaongeleshana.
Wa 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 wa. Atakuja. Nikiona nitafurahia sana.
Utafurahi ama utakasirika?
Hapana.
Lakini wewe mbona ushughulikii ndugu yako? Kitu unakimbilia kufanya ni kuchukua mtoto wako.
Ndio wajitokeze.
Wajitokeza. Mbona kwani wewe hukumtafuta?
Siwezi mpata.
Okay, tangu kitu kifanyike. Njia gani umeitumia ya kuonyesha that unataka hii familia wajitokeze? Kama ningependa kuuliza.
Mimi nilipojaribu nikakuta huyu Catherine aliolewa. Aliolewa, huyu ajui kama Catherine aliolewa. Unaona? Ndio nikajua Catherine sasa si wa kwetu. Unaona? Ndio nikakutana na msichana. Msichana yeye anijui. Nikamuongea na yeye, nikamwonyesha mashida zangu. Hadi nikamwambia bibi yangu alikufa.
Umepeleka Umepeleka huyu maombi?
Kwa hivyo unisaidie. Kwa maombi? Huyu hata kwa maombi anaenda kutukanana tu.
Wewe umempeleka akaombewa kwa pastor mzuri?
Sijai mpeleka.
Na mbona hujashughulika? Maybe unafurahia kitu kenye unafanya.
Hapana.
Muulize anafurahia ama afurahii. Muulize.
Juu hiyo shamba, anataka hiyo shamba hiyo.
Hiyo tu. Hiyo tu.
Unasikia anataka shamba hiyo?
Hiyo tu. Hakuna kitu kingine.
Akwambie.
Hiyo shamba Hiyo shamba ikirudi, kila kitu narudi sawa.
ndio sababu.
Hata wewe, hata Catherine, hata msichana wenyu, mtakuwa sawa.
Kwa hivyo tu ako wapi msichana hiyo?
Pia naye atakuja tu.
Atakuja hapa?
Na mama yake.
Sijajua hii
Mimi ndio nimeleta hii ripoti huku. Tukiwa na Catherine. Na tukiwa na
Wewe mlikuwa na yeye? Wewe ameolewa?
Bibi yako ameolewa, lakini msichana niko naye.
Si bibi yangu.
Msichana mmoja.
Kama ni bibi yangu angekuwa kwa nyumba yangu.
Sasa hiyo ndio yeye utakuja wewe umuulize iwapo atakuja.
Hebu tuone kofia hii kidogo. Ati aliolewa?
Si ndio?
Na nani tena?
Mimi sijui, ndio maana sijamfuata kwa sababu siwezi kwenda kwenye ameolewa.
Hebu toa hii kofia hii. Yangu. Hapana yako, yangu.
Akutoe kofia. Akikutoa anamaanisha nini?
Ni kumaanisha anajua mahali bibi yangu alienda.
Sasa
yeye ndio alimuuza
huyu. Muulize akwambie.
Nataka hiyo maneno. Sahi.
Sasa mimi nimefanya hii yote ndio bibi yako ajitokeze.
Oh.
Sina nia mbaya.
Atakuja?
Atakuja. Sijui kama utafurahi ama utalia.
Hata kucheka naweza cheka tu.
Basi na utamwambia
nyinyi mmeharibu huyu mzee.
Na utahakikisha mali amerudisha.
Nyinyi mmeharibu mzee.
Hapana.
Hata huyu anajua maneno hii.
Huyu anajua, si ndio?
Na leo hii maneno hii. Alijuaje ati aliolewa mahali ingine?
Anajua aje?
Alijuaje?
Wewe unasemaje najua?
Si umesema sahi hapa wewe.
Si wewe ndio umesema.
Ndi.
Unajuaje alioleka?
Ati alioleka mahali ingine.
Mambo?
Niyo mahali mtarudishia mimi.
Catherine. Magi, habari yako?
Mzuri sana.
Sasa hii mambo wewe umefikia wapi?
Hi.
Wewe iko na maneno.
Unakuja ama haukuji?
Nakuja.
Na unajua mimi kitu yenye iko, mimi nataka ukuje tukae chini tuongeleshane. Wewe ulijua huyu mzee anakuanga na mtoto wako?
Mimi sijajua.
Na hizo voice note zote zenye ulimtumia zilikuwa za nini kama haujajua? Ama mko na biashara wewe na huyu mzee na huyu mtoto, muangamize huyu mwenye aliyekuwa bwanako?
Hapana, kuna mtu aliniambia, sasa nataka nijue kama ni ukweli. Sasa ndio nataka nikuje tukae chini tujue.
Wewe wakati ulimtumia hizo voice note haukujua ni yeye anakuanga na yeye?
Nilijua, ndio nataka nimuone macho kwa macho.
Na wanaishingi wapi?
Kiambu, nasikia ni Kiambu.
Wewe hujaijua kwenye wanaishingi?
Eh.
Umefika wapi? Mimi nimekungojea, niko mahali kwenye nilikwambia tupatane.
Unaficha hawa nje.
Nakuja, nipe 30 minutes nikuje, nifike hapo.
Uharakishe ukuje ndo tuweze kutatua hii mambo sababu hii kitu si nzuri.
Sawa.
Ukuje hapa tukae chini tuongee kwa sababu haya bwanako mnaongeanga na yeye, Baba Sara?
Ah ah.
Hamuongeangi na yeye?
Eh.
Mara ya mwisho mlionana ama hamjawahi ongea kabisa? Wewe unajua ako in a good condition?
Mimi sijui.
Hata haujai shughulika?
Eh.
Ni sawa. Harakisha utakuja hapa, sisi tumekungojea.
Sawa.
Sawa sawa.
Sasa ni
Pengine hata hawezi akakujua sasa, au kukuacha ukiwa hivi.
Alimwacha akiwa aje?
Akiwa mtu mnono, Mtu na mali yake.
Eh?
Sasa ona.
Bibi ya huyu wako ama alikufa?
Yeye anajua, mimi sijui, nasikia hata yangu sijui alipeleka wapi.
Ah, mimi akitoroka nikaa amekufa tu.
Bibi yako alienda wapi?
Eh,
Alienda.
Bibi yako ama alikufa?
Alienda.
Alienda.
Eh.
Ndio ukapoteza yangu.
Sasa
Ukauza yangu.
Na wewe tuliongea na mtoto wako akasema mama yako.
Sijauza.
Eh.
Sasa mimi hata sijui anaishi wapi Nairobi hiyo.
Eh?
Sasa utasema mtu umjui yuko wapi, humuoni, utamhesabu aje? Mimi simuoni.
Haumuoni.
Kwa hivyo sijui kama alikufa ama yuko hai. Na ndio maana nikaambia Sara kama utanipenda, mimi nakuwaga peke yangu.
Haya.
Mbona Sara hajakuta mtu kwangu?
Na ni mtoto wako.
Na ni mtoto. Eh? Damu moja, damu moja.
Tulianza kukaa
Eh?
kama marafiki.
Hati marafiki?
Eh. Ikarudi ikajileta.
Juzi niligonga askari moja akatapika chakula siku ngapi?
Ikajileta. Mimi sijakula.
Siku tatu.
Mimi sijakula.
Pop. Eh.
Na yeye anacheza na wewe.
Na anacheza na mimi sasa.
Mimi najua tangu utoke polisi.
Haya.
Kwani alikuwa ameshikwa tena?
Ah, alikuwa polisi huyu.
Huyu alikuwa polisi.
Eh. Alikuwa mtu mzuri sana huyu.
Ulikuwa polisi. Lakini hii dunia iko na urogi man.
Imagine senior, senior. Senior. Senior anakaaga hivi.
Kwa nini?
Si senior ni mtu
Ulikuwa polisi?
Eh?
Huyu jamaa anasema nini?
Huyu alikuwa mkubwa senior.
Ah, ndio ukabeba bibi yangu akaenda kuuza huko.
Mimi mambo na bibi sijui kule mliachania. Mimi nilikutana na mtoto nikajua mtoto tamuhifadhi hadi mjitokeze.
Ah. He, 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 he. Naanza kutetemeka sasa. Ama nikule kiss kidogo ndio uone moto.
Sasa hii una nguvu.
Eh?
Eh.
Sasa
Najua hata wakati ulikuja ukiwa na macho yako na makeoni yako huku unaniweza.
Ati kila Eh, basi.
Wewe omba ndugu yako msamaha.
Eh, ndio maana nimekuja na nikakuja na yeye ili kila kitu ijulikane. Kama ni msamaha, tunasameheana sisi wote na familia yako na familia yangu.
Tuanze sasa. Tuanze.
Tutawaita wote.
Ati family.
Eh, familia yako na yangu. Kama ni kutii, kila kitu ishe.
Eh. Kwanza Magi yako wapi?
Eh?
Eh.
Magi wako anakuja.
Eh. Anakuja?
Eh.
Basi.
Si umesikia amepigiwa simu?
Oh.
Eh, Leo.
Anakuja? Leo hii?
Leo leo mtaonana.
Hapa hapa hapa.
Utampeleka home ama utaacha arudi kwenye alioleka? Swali tu, si kwa ubaya, ni swali si ndio.
Ati alioleka? Aseme nini, dawa gani alinipatia?
Angalau urudi, unaona uko sawa. Si amekubali?
Akuja aseme ukweli wake. Eh.
Si unaona?
Ile kitu alitoa hapa achukue kama ni achukue hii ama achukue hii.
Ile anapenda.
Eh?
Mzee. Mimi sitaki kukaa hapa sana. Nimeona walikufanya kitu ni ukweli. Unasema mpaka ulipelekwa Mathare?
Hey!
Tushampeleka.
Ukalala Mathare siku ngapi?
Paka Mpaka Mbagathi.
Mpaka Mbagathi.
Mbagathi.
Ugonjwa ionekani.
Nikapima pimwa, hakuna ugonjwa.
Hakuna ugonjwa.
Unaumwanga mahali ama unakuanga tu?
Ah, niko sawa tu.
Sinasikia analala kwa karabati.
Uumwe mahali
Kwa karabati ndio
Ndio nyumba.
Nyumba yako.
Maskani.
Aya, sasa wewe mwenyewe uko na nyumba, ni unajisikia tu kulala kwa karabati ama hauna nyumba?
Ah, sasa mwenye ya nyumba sasa Maggie alichukua kila kitu. Sasa nakaa wapi jamani?
Hawa wachashughulika maybe kugawia mahali uweze kukaa ufanye.
Hakuna, Maggie alichukua taito hiyo kitu nyekundu hiyo. Walibeba.
Wewe mjai shughulika maybe mjue venye mzee mtafikia mahali akae.
Kutafuta ni kutafuta mwenye analifanyia hiyo mambo.
Mbona utafute mtoto wake ukue na yeye, lakini
Ndio ajitokeze. Unajua itamuuma. Itamuuma.
Ha?
Na nilijua tu itamuuma, lakini atakuwa amechelewa kwa sababu ule asazoea mimi.
Ah.
Sasa hiyo itawauma. Nafikiri mtakubali ama mkatae, sijui. Lakini makubwa. Nataka ukikutana na bibi yako muongee kama atarudi, kama arudi, hakikisha ananipatia kile kitu namuitisha.
He, he, he.
Hiyo tu.
Tena.
Ni wewe una hafu kutaka hiyo title ama ni
Hey,
Hiyo hiyo tu, kwa sababu hiyo ikipatikana family itapona kwa sababu huyo atarudi.
Wewe uko na watoto?
Si ndio hao wawili hao?
Sara na mgana huyo mdogo.
Eh, ndio mdogo. Na sasa sio huyu ndio mali
Sasa ya una familia yako.
Mimi sina family.
Wewe makazi yako ni kwa mtaro, kwa kalabati, kunywa pombe, kuzurura,
Kwa kalabati. Ah.
Hiyo tu.
Mathare, Mbagathi, hizo ndo sasa laini zako.
Hajui usiku. Hata usiku na mchana hajui.
Toka South C.
Atafuti.
South C.
Mtu anaenda Nairobi na mguu.
Sasa si mlimroga azurure. Mlimroga azurure.
Sio sisi, bibi yake ndio asirudishe mali, ndio akufe haraka.
Ni sawa.
Bibi yako ndio ukufe haraka.
Mzee, sasa ukitaka mtu unataka kuambia mtu pale, uangalie hiyo kamera kama unataka usaidizi. Unaweza ambia watu waje, wewe unataka nini?
Nataka ule mwanamke arudi. Hiyo mambo tufanye nini? Aseme ukweli, atoe hii kitu kwanza kwa mkono hapa.
Ukitolewa hii nini inafanyika?
Hii itakuwa sawa hii. Dawa iko hapa.
Wewe umeaitoa?
Ah, najaribu kutoa, najaribu kutoa, najaribu kutoa itoki.
Utarudisha nyumbani bibi ya wenyewe. Utarudisha bibi ya wenyewe.
So akikuja wakutoe hii kitu ita kila kitu itakuwa sawa.
Si ndio?
Utapona. Kwa nini hukuambia daktari hivyo?
Daktari hawezi jua, hawezi toa ina.
Wakiitoa unafanywa aje? Maybe unauma na kichwa, unasikia vibaya.
Juu ingekatwa na mashine.
Tuseme sahi, tuseme sahi tuikate na mashini tutoe.
Hapana mashini.
Utaki?
Ni kuvutwa tu kidogo tu. Magia kuja atoe mwenyewe.
Wewe huwezi toa.
Hapana, nimejaribu imeshindwa.
Inakuwa hii ni urogi.
Si inauma sana.
Si kukorogewa tu, kukorogewa tu.
Wakiona na Maggie walifanya wedding ama ni ya kukuja tu tuishi?
Si ile kienyeji.
Hiyo yao ilikuwa kienyeji ya zamani.
Kienyeji. Ai, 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 ai.
Sasa unaona hata na dance ya juu na hakuna dance.
My people. I think nimesikia mambo iko. Wacha tungojee aliyekuwa bibi yake Maggie ama Catherine afike tuone mambo itakuwa namna gani.
Si ndio hivyo sasa?
Mimi nasema asanti sababu ya kama ni maombi tutaweza kuchukua kushughulika venye ataombewa ama venye atafanyiwa kila kitu, but before that wacha tufuatilie tuone itakuwa namna.
Madaraka nilikuwa naye iliisha hivyo. Kazi sikufutwa.
Uliacha tu kazi.
Nilienda tu.
Ulitoka tu kwa kazi ukaenda.
Hopla, nikaenda kabisa.
Na ukapotea ukiwa duty.
Nina nikapotea. Na ati natafuta Maggie.
Ulienda kutafuta Maggie.
Wapi?
Ushamuona
Sikurudi kwa kambi.
Hukurudi kwa kambi. Hivyo ndio ulipoteza kazi yako ya askari.
Iliisha hivyo. Pop, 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 pop.
Hakufutwa.
Hakufutwa kazi.
Hakufutwa kazi. Hivyo akajisikia vizuri, anaweza shughulikiwa na arudi kazi.
Oh, akashughulikiwa anaweza rudishwa Arudi kwa kazi yake.
Rudi kazi amalize nini yake. Arudi kwa kazi yake.
My people, mimi nimesema thank you mwenye anataka kushughulikia mzee. Namba iko hapa chini ya screen 0714 15 22 08. Kama uko na wazo lako, kuna kitu ya kuongea, tuambie ni nini tunaweza fanya tushughulikie mzee, akili yake irudi sawa na aweze kurudi kazini. Huyu Maggie anakuja hapa tujue ni nani. Mimi nimesema ni asanti, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Wacha tupatane next episode tuone itakuwa namna gani. Maggie amesema anafika in a fraction of some few minutes, but tupatane next time. Bye bye.